Nyanzi. Waswahili wanasema katika hiyo mambo, mfamaji haachi kutapatapa. Walikuwa wanasema oh, nitajinyonga mimi, nitajinyonga. Wajinyonga na tishu, na wewe unataka kujinyonga? Kama unataka kujinyonga, jitie kitanzi kisawa sawa, ujinyonge na uangushe stuli kama ni kiti, tujue umejinyonga. Lakini tunawaambia mwenda tezi na omo maregeo ngamani. Garashi oye! Lamkaze kamna utu. Itifaki zote zikizingatiwa, lakini Gavana Mung'aro tumtambue, Gladys Wanga na Abdulswamad pamoja na Otuoma. Watu wa Garashi, Waswahili wanasema ahadi ni deni. Kweli ama si kweli? Mjeni loka, mjeni loka. Haya, sisi tulikuja tukaomba kura hapa ya Bwana Harrison Kombe Garama, na tukaiomba tukawalalamikia kina mama zetu ambao mko hapa wengi na kina baba ambao mko hapa. Mbeyu naona kazi waifanya, kina mama naona wamekuja kwa wingi sana, na mkatupatia kura pasi na pingamizi, mkajitokeza 100%, na sisi tukasema anayekufaa kwa dhiki ndiye rafiki. Kweli ama si kweli? Gavana Mung'aro alikaa akasema lazima muje ndugu zangu, tuwapitie ndugu zetu wa Garashi, tuwape shukurani kwa kutusaidia katika vita vya by election iliyokuwa hapa Magarini. Na nyinyi mulitupatia hizo kura, na mpaka leo Garama na kushukuru kwa kuwaletea basari watoto wetu wa Magarini ili waweze kusoma. Lakini maiki jamani hatubwaga ino, lakini wacha tuende nalo hivyo hivyo. Kwa hivyo nataka niwaambie watu wa Garashi, sisi watu wa Pwani, Kilifi, sote ni wanachungwa, tena ni wanachungwa dam dam. Yaani ukitukata unapata damu ambayo imeandikwa chungwa, damu ya Mfwadhi Raila Amolo Odinga. Na kama baba alifariki, it doesn't mean baba amefariki, sisi tutakuwa hichi chama twakichaga chaga. Chama hatutakubali mtu akichage chage. Chama hatutakubali mtu akitumie kama dasta lake la kufutia kwenye nyumba yake. Hiki chama lazima kiheshimike, na hiki chama lazima tukijenge kwa nguvu zetu zote. Na mimi naamini watu wa Garashi wako katika ODM. Hebu nione mikono ya chungwa kwanza ya kusema kuwa tuko katika chungwa sisi. Chungwa moja, maisha bora, ama sio jamani? Nataka niwaambie jamani, kwanza ngoma ikianza huanza lele mama, kweli si kweli? Lele mama lishaanza na ngoma yenyewe iko karibu. Twafunga njuga zetu, twafunga zana zetu za njuga ya kupigania utawala wa taifa la Kenya inapofika mwaka 2027. Na ndio tukasema tuzungumze na wale ambao wametuambia karibuni tufanye ushauri. William Ruto na chama chake amesema tukae tuzungumze ili tuelewane, tembe na tembe woza za gunia. Kweli si kweli jamani? Kidole kimoja kweli chavunja chawa? Si mpaka watu washikane, na watu washikane, tembe ino na tembe ino, ukiongeza gunia la jaa, twaunda serikali ya 2027, na hizi shida zote ambazo ndogo ndogo tunazo zote zitaisha. Tunajua saizi ni kiangazi, na kiangazi hata yale maji ya kwenye misara huwa yakauka, hata visima vyengine huwa vinakauka, lakini najua Mheshimiwa Mung'aro anafanya bidii sana kuhakikisha mawotabuza, kuhakikisha kwamba hata zile mashini za Baricho zifanye kazi ili watu wetu wapate maji. Kwa hivyo yeye mwenyewe atajibu hilo swala vizuri sana, lakini namwaminia sana. Nataka niwaambie watu wa Garashi jamani, Amka Twende ni watu waaganao jamani. Sisi twaagana kama watu wa Pwani. Chama kilichotutambua Pwani, hata Kingi alikuwa mwanachama wa ODM, akachaguliwa na ODM na baba akampatia wizara kabla hajakwenda kwenye UDA kupewa uspika na Ruto, alipewa Ministry na Raila Amolo Odinga, huyu huyu Amason Jefferson Kingi, kweli si kweli? Tena wizara mbili wakati mmoja alikuwa anazisimamia. Hiyo ni kumaanisha chama cha chungwa kinamjua mtu wa Magarini, chama cha chungwa kinamjua mtu wa Garashi. Kwa hivyo mimi nataka niwaambie, watakuja wengi hapa wabwekebweke, waseme maneno yao, lakini tusiache mbachao kwa msala upitao. Na msala wetu ni nini? ODM. Msala ni nini? ODM. Tubakie na chama chetu ambacho kimetuthamini sisi wa Pwani. Kilimchukua Ali Hassan Joho, kikampatia Ruto, akampatia wizara. Wakamchukua Kingi, wakamweka spika. Wakamchukua Mvurya, wakamweka waziri. Wakamchukua Fikirini, wakampa principal secretary. Oh, si anoniamizi chenda. Watu wetu sio watu wetu. Tumpata hatukupata. Kwa hivyo nataka niseme, wale wakija waseme maneno yao wamalize, lakini tusitupe bigiji kwa karanga za kuonjeshwa. Itakuwa nkaranga nkuonjesha, bigiji weza tafuna paka usiku. Ache ache oya vijerejere, ache vijerejere, ama sio jamani? Ndio sababu mimi nasema huyu Gideon Masha Mung'aro muangalieni kwa jicho la huruma. Mwana mwanangwa mwana naenye naenye mwimwi, chama cha ODM, mwana mwanangwa mwana naenye enye mwimwi enye nswiswi. Kweli ama si kweli jamani? Tukishike chama cha chungwa, sisi hatutayumbishwa yumbishwa, wala hatutauziwa uoga, wala hatutabeba ufala, wala msifikiri sisi hatujui kama mko kichini chini munalitoboa boti ambalo sote tuko ndani, na nyinyi mushaeka boti jengine pale kando, hili likitoboka tuzame, nyinyi muruke puru muingie katika boti jengine. Jamani, maneno mawili, umo ama haumo? Au sio jamani? Usio kwa nimo, o simo, kivipi? Umo ama umo? Maneno mawili tu, niko ndani ndani ndani, ama niko nje nje nje. Na ikikufika kama uko nje, kubali yaishe bwana. Kwa nchi ngapi? Si ukubali tu yaishe. Mimi nataka niwaambie jamani, watu wasioneshane ubabe, wakafikiri ati Gladys Wanga ana ubabe, ati Gideon ana ubabe, ati Abdul Swamad ana ubabe. Kila mtu ako na ubabe wa kisiasa, na mukirusha tunarusha, mukipiga tunapiga, mukichenga tutawachenga, mukituchorea tutawachorea zaidi. Endeleeni tu, lakini mjue pia sisi tuko macho na tuko chonjo na chama cha chungwa. Hatutakubali kamwe Daktari Oburu Odinga kufanyiwa kejeli, kuonekana ati kwa kuwa yeye ni mzee, ati ni mzee si kazi. Tuache sisi kina mama tuseme jamani, ngoma ya wazee akesha sana. Achekesha hapa, wazee wako hapa, wazee hapa wakimijikenda wote wana mipango yao na wana dawa zao wenyewe tangu jadi na miti ile ya kisawasawa Kimijikenda. Hiyo ngoma ya mzee itakesha. Sina chesa ano mame inachesa taichesa. Haya, sasa itakuwaje mwanamume mzima oh ni mzee? Ulimjaribu wapi atakajua yeye ni mzee? Watekesha wewe. Basi Dr. Oburu Odinga yuko pale na anaelewa siasa tangu marehemu baba yake Odinga Oginga. Ameelewa hiyo siasa vizuri, amezunguka na chama cha chungwa na mpaka hapa tulipofikia, akiwa na majemedari kina Juneti wako pale, watu wote walioko pale ni majemedari wake. Tutalivusha ili gogo, ama sio jamani? Tutalivusha na ngoma juu 2027. Tunajua tukishazungumza tutajua tunaeka nani, na yule tutakayemweka tujue 2032 Ali Hassan Joho na yeye for presidential ya Kenya, kwa mara ya kwanza mtu wa pwani kuwa kiongozi wa taifa la Kenya. Kwa hivyo kina mama na kina baba, sisi taundakala kanga tongo akutakurira azima. Sasa unadzitsakurira enye chida mwenga kala na tsakula fukufuku tujifukulie wenyewe, fukufuku hatutafukulia wengine. Zama hizo za kufukulia wengine za dima za gonya. Haya, Sasa tunataka tuwakaribishe viongozi wengine kwa sababu mambo ni mengi, lakini nimwambie MCA wa hapa, shukrani sana kwa kuungana na sisi. Tunajua udugu ni kufaana, udugu si kufanana, ni kufaana. Ulitufaa vizuri sana. Kwa hivyo nataka hivi sasa nimkaribishe, maanake kila siku Waswahili wakwambia nabwaga okota, kikombe kiamo nkiacha mezani chaokotwa na mwingine. Kama hivi mimi unipe talaka, wewe waona nitakosa mume mwingine? Nitakosa mume mwingine wa kunioa? SG Catherine Omanyo, yule aliyosema oh, hawa sijui wana 1 2 3 hawafai, sijui nini, mwanamke huyu sijui si mweupe, sijui ana shepu. Basi mwanamke huyu shepu anayo, na mwanamke ana kila kitu. Our new Secretary General of the party called ODM, Catherine Omanyo.
Hii muziki, hii muziki. Sijui nianzie wapi. Unajua ukisha